Kila mtu anataka kuja kuangalia mbivu na mbichi, nini amekivuna katika usajili. Umeelewa vizuri? Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanataka kuangalia nini uongozi wao umewaletea msimu huu, na Simba Sports Club halikadhalika wanataka kuona nini wamevuna au wamekipata kutoka katika uongozi wao. Kwa wote hao unawaona leo juu ya kwamba wanakuja kuangalia mchezo wa dabi, lakini pia wanataka mafanikio binafsi kutoka kwa mtu mmoja mmoja au kutoka katika klabu kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nasema tumevutiwa na tumekuja kuangalia hii mechi, lakini pia kuvijaji viwango vya wachezaji wetu, kwa sababu kuna mashindano makubwa. Ukiacha hii ngao ya hisani, kuna NBC, kuna FA, kuna mashindano mengine ya CAF, sio? Kwa hiyo kila mtu anataka kuangalia na kujaji wapi ambapo pamevuja, ili waende wakazibe, mvua isiendelee tena pale kuvuja na watu wakanyeshewa. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niseme kitu kimoja, karibuni sana, tupige maongezi ya pamoja, tujue nini ambacho kinaendelea. Karibu sana.
Kwa kikosi ulivyokiangalia siku ya Yanga Day na kikosi jinsi ulivyoangalia siku ya Simba Day, kuna baadhi ya vitu umeviona.
Naam.
Ukiangalia mchezo wa leo kweli unatoka.
Mimi kutoka ni kawaida kwa sababu kwanza nimezoea kutoka na Simba amezoea kuingizwa. Umeelewa vizuri? Yaani Simba ni mtu wa kuingizwa dhidi ya Yanga. Yaani yeye anaingizwa kila siku. Kwa hiyo tukizungumzia Kiswahili fasaha tunasema Simba amezoea kupigwa. Alijaribu kupigwa ya kwanza, akanogewa, akaileta mara pili akapigwa, akanogewa, akaileta mara tatu akapigwa, ya nne akapigwa, ya tano akapigwa. Ndugu yetu D-Voice anasema unapigwa tatu, unapigwa tano, ukijichanganya unapigwa ngapi? Saba. Kwa hiyo asipokuwa makini leo wiki inaweza ikamuhusu. Asipokuwa makini lazima aingie kwa heshima. Nafikiri katika vikosi hivi viwili kikosi cha Simba ndo kinaingia kwa presha sana, kwa sababu ndo kikosi ambacho kimepoteza mara nyingi kuliko Dar es Salaam Young Africans. Yaani ukienda kwa magoli moja moja, Dar es Salaam Young Africans amempita Simba Sports Club zaidi ya magoli 18. Ukienda kwa magoli moja moja toka ligi ya Tanzania inaanzishwa. Lakini pia ukienda katika misimu hii minne au minane iliyopita, Simba amechukua mara 4 mfululizo ligi na Yanga amechukua mara 4 mfululizo. Lakini Simba alichukua mara 2 FA, Yanga amechukua mara 3 FA. Simba amechukua ngao ya hisani alichukua mara 2, Yanga amechukua mara 2 katika misimu ambayo Simba alikuwa mtawala na Yanga sasa hivi ni mtawala. Lakini yote kwa yote, Simba katika utawala wake hakumfunga Yanga mara 5. Umeelewa vizuri? Lakini Yanga katika utawala wake amerudisha makombe 4, alafu amempiga mtani mara ngapi? Mara 5. Nikikuuliza wewe mwandishi, kama Simba amekubali kupigwa mara 5 mfululizo, ukiacha unafiki, kati ya Yanga na Simba nani giant, nani underdog?
Kwa hapo unaangalia ambaye amefunga mwenzake mara nyingi.
Sema Simba Sports Club ndio underdog kwa sababu amepigwa mara nyingi, usiate kuleta kona kona. Simba Sports Club amepigwa mara 5, na katika kitu ambacho wametuomba msamaha, wametuomba leo walau wapate draw, lakini wamekuja katika kipindi ambacho sio kizuri. Kwa nini nasema sio kipindi kizuri? Wamekuja kipindi ambacho Dar es Salaam Young Africans mchezo wa leo ndo anautaka sana kuliko michezo mingine iliyopita. Unajua ni kwa nini anautaka huo mchezo? Kwa sababu moja tu, kwanza kwenda kutengeneza rekodi ya Afrika. Rekodi ya namna gani? Hizi dabi ziko nyingi barani Afrika. Kuna dabi ya Soweto au sio bana? Kuna dabi ya Al Ahly na Zamalek kama sikosei. Kuna dabi ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans ambayo tunasema ndio dabi bora barani Afrika. Ukichukua hiyo, ukichukua ya South unakuja ya Tanzania, dabi ya tatu kwa bora barani Afrika. Lakini dabi hii imeonekana mkubwa ni mmoja, mwingine mdogo. Yaani mimi na sasa hivi imefikia sehemu nikikutana na Simba naona kama ninakutana na biashara ambaye ameshuka daraja. Sio, unanielewa vizuri? Yaani imefikia sehemu bora nicheze na Azam, ananipa changamoto. Natamani sana dabi ya Mzizima ninapokutana nayo iwe ndio dabi bora kuwahi kutokea barani Afrika kuliko kwenda kucheza dabi ya Simba na Yanga ambayo naiona ni sasa sana kucheza na biashara ambayo ameshuka daraja. Lakini yote kwa yote, leo mchezo huu sisi mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wanataka kuonyesha mashabiki, kuonyesha uongozi namna gani wamekwenda kusajili kikosi kilichokuwa bora kwa ajili ya mashindano ya CAF. Nini tuna maana yake? Maana yake ni kwamba tunakwenda kuwafunga Simba Sports Club kupiga mara ya 6 mfululizo ili kwenda kuweka rekodi mpya barani Afrika katika dabi. Yani haijawahi kutokea barani Afrika dabi zinapokutana, yani zile dabi zote duniani barani Afrika, tunasema barani Afrika haijawahi kutokea dabi hizo mtu akapigwa mara 6 mfululizo, ambayo sisi leo ndio tunataka kufanya nini? Kuitengeneza. Mtu anapigwa mara 3, baadaye anakuja kufuta anashinda. Mtu anapigwa mara 4, anakuja kufuta anashinda. Lakini sisi tunakwenda kutengeneza rekodi ya Afrika kumpiga mtu mara 6 mfululizo. Ukigugo tu katika dabi ambazo nani amefungwa mara nyingi, utakuta Simba ndio amefungwa na Yanga mara nyingi na ameachia vikombe. Msimu huu tunaenda kuchukua kombe na msimu huu tunaenda kutengeneza rekodi mpya barani Afrika ya kumpiga mpinzani wetu mara 6 mfululizo.
Lakini Simba wamesema mbali na hayo yote, tayari wamejizatiti. Kwenye kikosi cha Simba ukikiangalia pale, Hamna wachezaji wageni ambao wamekuja wanakutisha.
Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye mimi atanitisha, kwa sababu kwanza na wachezaji ambao ni professional ambao wanajua nini ambacho wanakihitaji wao binafsi, yani wao mafanikio yao tu wenyewe binafsi bila ya mafanikio ya klabu. Lakini ukimchukua mchezaji mmoja mmoja, ni wachezaji ambao wanajua nini ambacho wanaenda kukifanya, wanajua nini ambacho mashabiki wanakitaka. Yaani ni wachezaji ambao wana ile hali, wachezaji wadogo ambao wanajua nini ambacho wanaenda kukitafuta ndani ya pichi. Simba Sports Club bado, yani kuwa compare na Dar es Salaam Young Africans ni kosa kubwa sana. Ni sawa sana mtoto kwenda kumpiga kofi mzazi wake. Yaani kusema Simba ana uwezo wa kuweka bato na Dar es Salaam Young Africans ni sawa sana mtoto kwenda kumpiga kofi baba yake mzazi au kumpiga kofi mama yake mzazi. Au kutoka hapo unakwenda hadharani kwenda kumtukana Yesu, au hadharani unakwenda kumtukana Mtume Muhammad. Wewe unaenda kuingia katika imani ambazo unachokoza vitu vya watu ambavyo vitakuja kukujia juu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huwezi kukompea baina ya Dar es Salaam Young Africans kwa ubora aliokuwa nao barani Afrika ukamlinganisha na Simba Sports Club. Ni kosa kubwa sana. Angalia wachezaji aliowachukua Dar es Salaam Young Africans, ni wachezaji ambao wamekwenda kuchukua rotation za maana, yaani wachezaji ambao wa mabadiliko leo na kesho. Ukisema muda ameanza, ukikaa benchi unamuona Bala Conte, wewe unajisikiaje? Umeelewa vizuri? Max Nzengeli ameanza, ukiangalia mbele pembeni unakwenda kumuona Mgana Celestin Ecua amekaa anasubiria kuingia. Wewe unaonaje? Ukienda kumwangalia Vivi hapa kama amekaa pembeni, kuna watu bado kina Boeti akina nani wote. Yaani tumekwenda kusajili kwa kuzingatia mapungufu yaliyojitokeza kwenye msimu uliopita. Tumechukua makombe matano, lakini Dar es Salaam Young Africans kupitia Engineer Hersi Said na mwekezaji wetu GSM, tunasema hivi, yale yalikuwa ni mafanikio, lakini uwezo bado ulikuwa hujakaa tunapotaka sisi. Na ndio maana tumeenda kuchukua kina Celestin Ecua, tumeenda kuchukua kina Doumbia, tumeenda kuchukua kina Boeti, tumeenda kuchukua kina Lassine Koma, tumeenda kuchukua kina Bala Conte. Yaani hiyo yote ni kwamba kuboresha kutoka pale tulipotoka na kwenda sehemu nyingine. Kama alipigwa 2, 3, 5, tegemeeni sasa hivi akijichanganya anapigwa 7.
Kwa yote hayo leo mtani anakufa ngapi?
Yote kwa yote nimekwambia kitu kimoja. Atapigwa 3, atapigwa 5, akijichanganya anapigwa 7. Yote kwa yote tunapiga kichwani mpaka watuambie tumekoma. Yaani tutakandamiza sana kichwa, tutapiga sana mpaka tutatoa ubongo.
Bana, sisi tuko mpaka usiku, mechi kisha tutakutafuta, tutakutafuta jua tuambie nini ambacho kimeendelea.
Mtafute, yani kinachoendelea ni kwamba ukinitafuta ni kwamba unakuja kunipongeza baada ya mtu kumpiga mkono.
Haina shida, tutakutafuta.
Asante sana, asante sana.
Tunashukuru.